Wameshaongelea kwamba mada ya leo ilikuwa jinsi tunaweza pambana na plastiki, na tulileta hii sheria tangu imefika sasa miaka 7, na ni kwamba ambao watu wametusumbua sana na watu ambao tunaita Kadogo economy. Kadogo economy ni kwa nini? Kwa sababu Kadogo economy ndio umepatia sana hao watu soko. Watu soko kwa wanafunga chips, wapatia maziwa, wanafunga viazi, wanafunga mboga na inaendelea. Na jinsi hata wenzangu wametangulia kusema kwamba hii plastic si ati tuliamka tu tukasema kwamba tufunge plastic. Ni kwa sababu tumeona jinsi tumekuwa na madhara, magonjwa, mimea haiwezi mea kwa shamba. Tumeona our storm drains zikijaa plastic zinaleta mafuriko na vitu ambavyo, na ukiona watu wanakuwa wagonjwa. So tunasema kwamba tushirikiane sisi wote, hata sisi ambao wanahabari tuendelee kuelimisha na watu wote wawe wajasusi kwa mambo ya plastic, kwa sababu tumeona hata kwamba tuking'ang'ana sana hapa producers hatawapata hapa, kwa sababu wale tunapata plastic mingi zinaelekea kama zimetoka nchi za nje. So tunataka kila mtu ajaribu, isiwe tu county government, isiwe tu askari, isiwe tu NEMA, kila mtu achangamke, atuambie wale ambao wanashirikiana kuleta plastiki katika mazingira yetu.
Kama Neema.
Na wale maofisa wetu wa customs tunajaribu, tunaambia kwamba wajaribu kutusaidia sana wakati wanakagua ile bidhaa zote ambazo zinaingia Kenya, plastiki sio katika ile yaani zisiingie hapa. Na sana sana hata tunaomba sana, ninasema kila mtu awe ujasusi.
Mumacho story Konya okwa
Mtu akituambia nani mtu fulani ako na plastic ama yeye anafanya biashara ya plastic ni sawa, kwa sababu hata kama hawa mama ambao mwenzangu umeongelea, hao mama wanapatia soko hao watu plastic, lakini ukiambia mama utuambie yule ambaye alikuuzia ama anatuletea, wanakaa ngumu.
Kwaetete Aisye.
Na ndio sasa unaona mama kama mama mboga ni tunaona ni haya sana ama ni ugumu sana. Mama mboga naona anakatwa shilingi 70,000 na pengine alikuwa anauza mboga ya shilingi 20 peke yake, lakini hawataki kutueleza. So lazima tushirikiane wote, ni jukumu la kila mwananchi.
Sawa.